Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimerudi on air bwana.
Da, walikuwa walikumisi, eh?
Watu walikuwa wanalalamika. Jamani.
Tukabidi na mimi nipotee kwa sababu wewe haupo. Nikasema sasa kama kapteni ambaye ndo mwongozaji mkuu hayupo, alafu mimi ni nani niendelee kufanya kazi? Kwa hiyo na mimi nikabidi kidogo nikae pembeni.
Watu wanasema bwana, eti mgeni akuchangamka. Nataka uchangamke vipi?
Ndio nashindwa kuelewa. Mgeni mgeni alikuwa vizuri, lakini sasa mimi nimeshindwa kuelewa.
Mbona mgeni alikuwa vizuri bwana?
Wanatugeza wanakutaka
Kumbe bwana ulibidi ujiongeze kwamba ili kazi ziendelee, ulete mtu mwingine kwa muda
lete mtu mwingine tufanye nao kazi, lakini wakasema kwamba mgeni kama vile hajachangamka.
ikabidi upotee.
Nikasema ngoja sasa nimsubiri kapteni, kiongozi mkuu.
Bwana, nimerudi na tuendelee na stori nyingi nyingi ambazo kwa kweli ziliweza kutupita. Unajua sisi tulienda likizo kidogo ya Christmas.
So unajua Christmas ya kwa inakuwa sio vizuri.
Watu wana enjoy, sisi tunapiga kazi.
Wanza kwanza hata wanaokusikiliza wanakuwa hawapo, wanakuwa wako busy wanapika mapilau manini. Kwa hiyo unajikuta unaongea peke yako, kumbe watu wako busy na sikukuu.
Hamna msikilizaji.
Ya hamna msikilizaji. Kwa hiyo ikabidi acha tukapumzike kidogo.
Wacha sisi tukapiga Christmas.
Christmas hii hapa tusherekee na sisi kama wengine.
Ya, na mwaka mpya tutapotea.
Ya, kwa sababu ile ndo event kubwa sana. Kwa sababu ile ni ya dunia nzima. Na unajua ya kabisa inabidi kidogo hiyo siku moja tunaheshimu.
Sasa sisi hatuwezi tukaendelea kupiga kazi.
Mnaachia nini, mnasherehekea afu mnaendelea na kazi kama kawaida.
Ya, bwana, tumepitwa na story nyingi kwa kweli, nyingi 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 sana.
Yeah, of course.
Na sasa hivi bwana, tunavyozungumza, tuanze na mwanadada Zari Boss Lady. Kitu ambacho ameweza kukiposti. Naona Zari siku hizi kawa mzembe mzembe bwana kuposti kwenye akaunti yake Instagram. Mara nyingi anaposti sana kwenye Insta story.
Siku hizi ya kabisa.
Naona hapa picha yake ya mwisho, ukiachana na hii ambayo aliposti jana, picha yake ya mwisho ina siku 4.
Kwenye ina siku 4 ndo maana yake ilikuwa ni siku ya Christmas, ilikuwa ni juzi eh?
Tutuwaletea hii. Ilikuwa ni juzi ya siku ya Christmas sasa.
Ilikuwa ni siku ya Christmas. Okay.
Unaona sasa vitu kama hivi Zari bwana, wewe unajitahidi bwana.
Siku hizi anaposti mara moja moja sana. Huenda ni system tu ya maisha mtu ameamua kujiwekea kwamba anafunga mwaka kwa namna hii, ndio nitaposti picha moja au picha mbili, alafu natulia.
Ameamua Okay. Zari bwana ameweza kuposti picha yake hiyo akiwa amekaa, akiwa amependeza kweli kweli, na yupo kwenye ua lake la Christmas, na kuja kuandika kwamba remember to never let the things you have, kwamba remember to never let the things you want make you forget the things you have.
Okay. Okay.
Umempata pale Zari?
Sijaelewa vizuri hapo.
Msemo hivi wa Kiswahili ambao watu wanapendaga kusema kwamba usiteme jojo kwa karanga za kuonjeshwa.
Okay. Za kuonjeshwa. Okay.
Ni kwamba kwa karanga za kuonjeshwa.
Unatema bigiji kwa kalanga za kuonjeshwa. Kwa manake ulikuwa
Ila Alikiba akikusikia unaimba hivyo.
Manake ulikuwa una kitu fulani, kwa sababu kimekuja kitu kingine cha muda tu, unaamua kukiacha kile ulichokuwa nacho, unaamua unaanza kukomalia kile ambacho umepewa kwa muda.
Kwa muda.
Kwa maana yake ndo ujumbe wa Zari the Boss Lady.
Ya, unaendana na hivyo kwa sababu hapa Zari the Boss Lady anamaanisha kwamba kumbuka kutosahau vitu ambavyo unavyo.
Yeah. Okay.
Kumbuka kutosahau vitu ambavyo unavyo kwa ajili ya vitu ambavyo unavitaka.
Unavitaka. Ujumbe mzuri sana. No.
Yaani unakuta una kitu lakini kile kitu ukithamini, unathamini kitu ambacho hujakipata ila una matamanio nacho.
Hujakipata kwamba siku moja atakipata au natamani tu uwe nacho.
Kwa mfano labda unamwacha mke wako ndani.
Okay.
Unaenda barabarani kukutana na mwanamke ambaye labda ana mkalio mkubwa, makalio makubwa. Alafu unaanza kumfukuzia yule.
Sawa sawa. Okay.
Unamsahau mke wako ambaye yupo ndani. Kwa mwisho wa siku huyo anakuacha, unapata bonge la hasara.
Kabisa wote unakuwa mwanamke anaondoka na huyo anaye mpata naye anakuwa sio hata permanent, naye anaondoka zake. Kwa hiyo unajikuta unakosa vyote.
Anaondoka zake. Unakosa vyote. Hivi ndo mtaka vyote kwa pupa?
Huenda ujumbe unaweza kuwa ukosa vyote. Huenda ujumbe huu unaweza kuwa unamlenga hata Diamond kwamba yeye alitaka huku akaniacha mimi na huyu naye akapita hivi na mimi nikapita hivi.
Vipi?
Unajua bana, wanawake sometimes wanaandika ujumbe. Ukiona Zari akiandika ujumbe ujue mara anakuwa anamlenga mtu au anaandika tu kwa kuinspire tu watu wake ambao
Lakini Diamond yuko vizuri naye bwana.
Sasa unajua bana, huenda Diamond alimwacha yeye, akawa sema tamaa zile, unajua kitu ulikuwa naye na kila sifa unazozitaka, lakini bado ukawa na Na ile wale wa side chick wale unakuwa unapata madada wengine wale wazuri, unahisi kama au watakuwa ni bora zaidi au watakuwa na utofauti kidogo na huyu hapa ni naye, unajikuta unakuwa naye yule alafu anakuja na kuacha.
Una tamaa ya kupata vitu vingine.
Na Zari akasema wewe si upo na kina fulani, mimi niache niondoke, akawa bidi naye ameondoka. Sasa akabaki single boy mpaka sasa hivi.
Nisema wewe tu ni wewe tu labda ni uchonganishi.
Sasa unajua ujumbe wenyewe unaelezea sasa, inabidi tu ulileti. Zari kwa nini kaandika ujumbe huu? Huenda alikuwa anamlenga mtu fulani, huenda anamlenga Simba mwenyewe au Wema Sepetu.
Okay. Au namlenga Wema Sepetu labda. Wema Sepetu hapo ujumbe unamwingiaje unajua? Labda kwamba
Alimwacha Mondi.
alimwacha Mondi bwana wakati bado anampenda.
Bado anampenda na akaenda kwa mtu mwingine.
Huenda.
Wakati huo yeye huyo mtu mwingine naye hakuwa permanent, hakuwa na malengo ya kudumu kama ilivyokuwa Diamond. Kwa baadaye mwisho wa siku Diamond anakuja kumove anaenda kwa Zari, alafu naye mwanaume naye akawa amemwacha. Akabaki kusema kwamba Zari anaanza kuishi katika ndoto zangu.
Kwa kikubwa kumbe ambacho Zari hapa anakuwa anakizungumzia kwenye ukirelate na maisha ya kibinadamu, usaliti.
Yeah. Usaliti katika maisha kwamba sio vizuri. Of course ni
Una kitu ili unakuwa na matamaa.
bado unatamani tu yani. Unajua wanaume wengi huwa tuna tatizo hili. Unajikuta mke wako kabisa mzuri, safi, anakupikia, anakufulia, anakupenda, ni kila kitu fresh, lakini bado moyo unakusukuma tu kwamba nenda katoke na mtu mwingine.
Sasa jamaa fulani hivi bwana tulishaga kutana naye machimboni huko.
Okay?
Migodini. Kwenye madhahabu kule.
Yeah, sawa sawa.
Unaona sasa ya yule jamaa bwana alipata zaidi ya milioni kama 50.
Okay? Milioni 50.
Lakini milioni 50, lakini yeye plani yake ilikuwa ni kupata milioni kama buku.
Da.
Unaona?
Kwa milioni 50 akawa amepelea mbali sana.
Kwa hiyo sasa ile anavuruga.
Akawa anakula.
Akawa anakula ovyo ovyo.
Kwa maana yake mimi nilikuwa nataka nishike B moja.
Kwa hiyo malengo yake yapo kwenye kitu ambacho anakihitaji, lakini anashindwa kukitumia vizuri ambacho anacho, alichonacho mkononi.
Okay. Kitu amekipata. Okay, sawa sawa, amekupata. Kwa maana yake mwisho wa siku akakosa vyote.
Akakosa vyote. Ile 1 bilioni akuipata?
Ile milioni na hii 50 ikaisha.
Hana.
Kwa maana yake inakuwa ni umefanyia kazi zero. Na akili yako inakuwa
Nakwambia kwamba kumbuka kutosahau kitu ambacho unacho kwa sababu ya kitu ambacho unakitaka.
Okay. Kweli kabisa. Bonge la ujumbe.
Usisahau ulicho nacho kwa kitu ambacho unakitaka.
Kweli kabisa yani ni ndio maana tunawasifia hawa mastaa kwamba ni watu fulani ambao kidogo wanakuwa wanatuelimisha sisi.
Kweli, kweli, kweli.
Wanatufunza vitu fulani, tunajifunza kupitia wao.
Kweli. Kweli.
Kwa lazima mimi nafurahia sana kiukweli. Ukiona jumbe kama hizi, wanashauri maisha, tujifunze, tuishije, ni kitu kizuri sana.
Ukiwa na mastaa kama hawa kwenye maisha. Akaendelea kusema kwamba always stay grateful, happy holidays from me. Baada ya pale naona Shwank Jerry bwana amekuja na kusema Merry Christmas Queen Zari. Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba YouTube. Naona hapa Zozo amekuja na kumwambia kwamba miss you bye. Naona hapa Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba miss you more my wife.
Yeah.
No,
Ndo Zozo mke wa Marehemu Ginimbi.
ya.
Okay.
Umeshamsahau bwana.
Kashamsahau bwana. Sasa Zozo.
Mambo ya Christmas imekuvuruga.
Ndugu yangu akasema Zozo nani tena huyu? Hapo nipo tu wifi. Nikajua tayari kabisa huyu.
Naona huyu hapa amekuja kuambia kwamba shemeji wa Tanzania nzima upo. Naona hapa watu wakaja wakasema wa taifa bwana, sio wa Tanzania. Kwa sasa kwamba ni kuvurugwa tu huku madam. Sasa kwamba bosi kama bosi mama, kwa sasa kwamba your smile is so beautiful. Mwingine anasema kwamba beautiful with brain. Mwingine anasema kwamba Mama T, I love you. Mwingine anasema kwamba bosi Zari, I love you. Mwingine anasema kwamba thank you boss lady. Kwa sasa kwamba mfano wa mwanamke ni wewe.
Mfano wa mwanamke. Kwa Zari ndo mfano wa wanawake. Kwa ukitaka kutoa mfano wa mwanamke Zari the Boss Lady.
Zari.
Jamani, ni hatari.
Jamani.
Moto. Lazima ajisifie akiona comment kama hizo anasema da, safi sana ndo nawapenda.
Lakini tuseme tu ule ukweli. Kuna mtu duniani asiyetaka kusikia watu wanamsifia, kuongelewa mazuri.
Ya kabisa, karibia wote tunapenda, yani kwamba unapita sehemu sema mkaka yuko hivi na hivi na hivi, yani mkaka mzuri, mcheshi, mnini, unafurahia. Lakini kama ukiona ndo wanakuongea vibaya, siwezi kuishi hata kwa amani kabisa.
Huwezi. Naona. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.